Siri za kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa mwaka wa 95 baada ya Kristo. Mwandishi ni mwinjili Yohana mwana wa Zebedayo, ambaye alikuwa mfuasi wa Bwana Yesu Kristo, na kabla ya hapo alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, lakini kwa taaluma yake alikuwa mvuvi wa Galilaya, yeye na baba yake mzee Zebedayo na ndugu yake Yakobo ambaye pia alikuwa ni mtume. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa kwa lugha inayoitwa Apokalipse. Apokalipse ni neno la Kigiriki linamaanisha kufichua mafumbo, yaani mafunuo kutokana na mafumbo. Kitabu hiki kiliandikwa mwaka wa 95 wakati wa mfalme Kaisari Domitian. Wakati huo kitabu hiki kiliandikwa Yohana akiwa amefungwa kisiwani Patmos huko Ugiriki, mahali ambako serikali ya Roma ilikuwa imepatenga kwa ajili ya kuwafunga waasi wa kiserikali. Kwa kuwa Yohana alitaka kuuawa, walimtumbukiza kwenye mafuta ili wamuue, lakini hakufa. Wakafanya majaribio kadhaa ya kumuua huyu Yohana akiwa mzee sana, hakufa. Hivyo wakaamua kumtoa kabisa kwenye miji ya Roma ili asiendeleze chachu ya kuhubiri Injili, maana waliona huyu mzee ambaye hafi anaendelea kuidhuru Roma, kuafekti mazingira ya Roma kwa Injili anayoihubiri. Hivyo wakaamua kumpeleka kifungoni huko Patmos, Ugiriki, sehemu ya mateso kwa ajili ya wale ambao wameiasi serikali ya Roma. Akiwa huko kwenye hayo mateso, ndipo Yesu akamtokea katika maono na kumpa ufunuo huu wa mambo ya kanisa. Kanisa kipindi kile ambacho walikuwa wanapitia mateso, na kanisa kwa baadaye, ambazo ndizo nyakati zetu tulizonazo ama nyakati zijazo za siku za mwisho. Hivyo Yohana alionyeshwa maono haya kwa ajili ya kanisa kipindi kile, kumtia yeye moyo kwamba kanisa halitapotea, kwamba kanisa halitakufa, halitaisha, kwa kuwa mateso yalikuwa ni makali. Hivyo Yohana akaonyeshwa ili kumtia moyo. Lakini pia ndani ya mafunuo haya kuna ujumbe wa kanisa kwa leo na kuna ujumbe wa kanisa kwa siku zijazo hadi mwisho. Kwa hiyo kitabu kiliandikwa wakati kanisa likiwa kwenye mateso makali. Wakati huo kanisa likiwa linateswa na serikali ya Roma kuanzia kipindi cha Kaisari aliyekuwa anaitwa Kaisari Nero, ambaye ndiye mpinga Kristo wa namba 666 aliyezungumzwa katika Ufunuo 12 mstari ule wa 18 ya kwamba yeye ndiye mtu ambaye ana namba ya 666. Biblia iliweka wazi katika kitabu cha Ufunuo kwamba Kaisari ndiye mpinga Kristo wa namba 666. Makanisa saba. Makanisa saba ambayo Yohana aliadresi. Ufunuo wa Yohana, yaani ulikuwa ni ujumbe Yesu anazungumza na makanisa saba. Makanisa saba. Haya makanisa saba yalikuwa ni makanisa ya Efeso, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sarde, na Filadelfia. Haya makanisa yanazungumzwa yalikuwa eneo la Asia, lakini kanisa lilikuwepo duniani sehemu kubwa kipindi kile. Halikuwa tu haya makanisa saba. Utaona katika waraka wa Petro inaonyesha wazi tayari kanisa lilikuwa limekaa hadi Babeli. Hata Askofu Petro alitembelea kanisa la Babeli. Na utaona kanisa lilikuwa na makao makuu huko Syria, Antiokia. Na kanisa lilikuwa pia upande wa Uyahudini. Na kwa hiyo kanisa lilikuwa limesambaa sehemu kubwa sana ya dunia kwa kipindi kile. Lakini Yesu anayadresi makanisa haya saba ili kuonyesha kwamba anayalenga makanisa yote duniani. Lakini neno namba 7 linamaanisha namba ya ukamilifu. Angeweza kusema makanisa yote, lakini akitumia makanisa saba amemaanisha kanisa la mahali popote na kanisa lolote la Kristo. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 1 hadi wa 8. Hapa tunaanza kuona siri za kitabu cha Ufunuo. Kuna mambo yamewatatiza wasomi wengi wa Biblia, haswa kwenye huu mstari tunaoenda kuusoma kwenye Ufunuo 7:1 hadi 8, kwamba Yohana aliona malaika wakitokea wakaanza kuzuia pande zote upepo usivume, na malaika mwingine akatokea katika miisho machweo ya jua akaanza kusema, zuieni mtu asiharibu upande wote, mpaka niwatie wateule wa Mungu muhuri, muhuri wa Mungu. Akawatia watu watakatifu wa Mungu muhuri, watu 144,000. Akawatia muhuri kwenye paji la uso, tena inaitwa ni muhuri wa Mungu. Na hao watu 144,000 ilikuwa ni watu wa kila kabila la Israeli, kabila 12. Akachukua kila kabila watu 12,000 akawatia muhuri. Sasa hapa wasomi wengi wa Biblia wamekuwa wana mawazo tofauti. Wengine wakasema huenda hawa ndio watu peke yao waliotiwa muhuri ili kuingia mbinguni siku ya mwisho, ambao wengine wakasema huenda mataifa ambao tumeokoka tupo kati yao ama hatujahesabiwa kati yao watu 144,000. Na wengine pia wasomi wa Biblia wakasema hawa ni Waisraeli tu walitiwa muhuri ili wapate bonus ya kuingia mbinguni, kwa sababu Yesu alikuwa ni ndugu yao aliyeleta wokovu, kwamba wao wasikose kuingia, kwamba wao wataingia bure tu. Ningependa nikuwekee vizuri hapa, mpendwa msomaji wa Biblia, ili uelewe. Haimaanishi kwamba kuna bonus ya kuingia mbinguni bure kwa Wayahudi au kwa Waisraeli. Haimaanishi, wala hii hapa haizungumzi, huu muhuri uliozungumzwa hapa sio muhuri wa watu kuingia mbinguni. Yohana alielewa maono haya Mungu alivyoyaleta, kwa sababu Mungu aliyaleta maono kulingana na maombi na kilio cha moyo wa Yohana. Sasa Mungu alitumia kwanza desturi ya Wayahudi, kwa kuwa kila wakati Wayahudi walipokuwa wanataka kufanya jambo la ufalme wa Mungu, walikuwa hawafanyi kabila moja, au walikuwa hawawezi kuliacha kabila lingine pembeni. Lazima makabila yote yatoe watu kadhaa, tena watoe watu kwa usawa. Na ili uweze kunipata, utakumbuka kipindi Musa alipokuwa anataka kuwachagua wazee 70 wamsaidie kazi ya kushauri na kuamua kesi za Waisraeli. Alichagua watu 6 kila kabila 12, akapata watu 72. Na utaona wakati pia tuliposema Wayahudi waliokuwa mjini Alexandria walipoandika Biblia ile ya Septuaginti, walichaguana Wayahudi 6 kila kabila mara kabila 12, Wakapata watu 72. Kwa hiyo hii ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kwamba walikuwa ni ndugu, hawawezi kufanya kitu cha ufalme wa Mungu na kuacha kabila lingine pembeni. Lazima yaungane yote na wachukuane kwa usawa bila kupunjana. Kwa hiyo Mungu akaingia kwenye fikra za Yohana jinsi anavyozijua desturi za Wayahudi. Mungu akamuonyesha Yohana kwamba usihofu Yohana, maana una kilio kwenye moyo wako jinsi unavyoona kanisa limeteswa. Roma imeua Wakristo wengi, Roma imeua mitume, Roma imeua maaskofu, Roma imeua, serikali ya Roma imeua, ikaua, ikaua washirika, mpaka waume, wanawake na watoto wadogo wameuawa. Sasa Yohana kilio chake alikuwa ni mzee sana, mzee wa miaka 95, na alikuwa anaona, je, Mungu, mitume, maaskofu wanauawa, wamechinjwa, wengi wameuawa, wamepukutika. Je, kanisa litakuwa na future? Litaendelea? Mimi ni mzee, ninakufa, ninakwenda. Je, kutabakia chochote? Ama ile kazi Yesu aliyoanzisha ndo inakwisha, inapotea? Mungu akamletea haya maono kulingana na maombi yake na fikra zake na kila anachokifahamu kuhusu desturi za Wayahudi. Mungu akamuonyesha kanisa halitaisha. Mungu akamuonyesha malaika anawatia watu muhuri, watu muhuri. Kulingana na desturi za Wayahudi, malaika anatia watu 12,000 kila kabila. Akapata watu 144,000. Lakini ni Mungu alikuwa anamuonyesha Yohana kwamba kanisa litapukutishwa sana, lakini Mungu anawatia watu muhuri. Kuna watu Mungu anawapiga muhuri, watu wanatiwa muhuri, watu wanamkiri Yesu. Ndio maana jinsi Roma ilivyozidi kuua Wakristo, wateule wa Mungu, mashahidi wa Mungu, ndivyo watu walivyozidi kutiwa muhuri. Yaani ni kwamba Mungu alimuonyesha Yohana malaika wanafanya kazi kuwatia watu muhuri, hata kama wanakufa, watakufa wawili, lakini watu maelfu watatiwa muhuri. Wokovu unazidi kusambaa. Kwa hiyo Yohana alikuwa anaangalia jinsi ambavyo mitume walikufa, maaskofu walikufa, akina Petro waliuawa na Kaisari Nero, Paulo akauawa na Kaisari Nero, Askofu Antipas ambaye mtume Yohana mwenyewe alimsimika kuwa askofu kwenye kanisa la Pergamos. Ukisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 utaona Yesu anasema, napajua ukaapo ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani, nawe hukulikana jina langu. Mahali hapo ambako aliuawa Antipas, shahidi wangu mwaminifu. Huyu Antipas alikuwa ni askofu wa kanisa la Pergamos, ambaye mtume Yohana huyu mzee huyu huyu ndiye alimsimika kuwa askofu kwenye hilo kanisa. Sasa Yohana amezeeka, analia, kutabakia na kitu kinachoendelea kweli kama kanisa? Mungu anampa majibu. Watu wengi wanatiwa muhuri. Wapendwa, hii haimaanishi habari ya kuingia mbinguni siku ya mwisho kwenye huu muhuri hapa. Hapana. Ni maono yaliyokuwa yanamwashiria Yohana kwamba kanisa halitakufa, litaendelea. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12 kuna stori ya mwanamke. Yohana aliona mwanamke na joka. Mwanamke aliyeonekana kwenye hii Ufunuo sura ya 12, wasomi wengi wa Biblia hapa pia wamevutana kimawazo. Wengine wakadhani kwamba ni Bikira Mariamu mama wa Yesu anazungumzwa hapo, kwa sababu jinsi scenario ilivyo ama hadithi ilivyoelezewa ya haya maono, wengi wameangukia kufikiri Ni Bikira Maria anazungumzwa, kwa sababu ningependa ujue kitabu cha Ufunuo kilipomtaja mwanamke hapo kilikuwa kinazungumzia kanisa. Mwanamke anayetajwa hapo ni kanisa. Tangu Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, ukiona neno mwanamke lilikuwa linasimama kwa ajili ya kanisa. Mwanamke huyu alikuwa amevikwa jua na nyota, jua na mwezi na nyota, na joka alikuwa anamsubiri ili azaapo mtoto wake ammeze mtoto wake. Lakini huyu mwanamke akazaa mtoto, mtoto huyu akawa mkuu, akapewa fimbo ya chuma ambaye atamiliki mataifa hata milele. Sasa mwanamke aliyezungumzwa hapo ni kanisa limezungumzwa, kwa kuwa Yohana alikuwa anaonyeshwa joka ni serikali ya Roma iliyokuwa inaoperate kama serikali, lakini kuna nguvu ya shetani inaoperate. Mpinga Kristo anafanya kazi ndani ya serikali ya Roma. Kwa hiyo huyu mwanamke ni kanisa lilikuwa linaongelewa hapo, na joka ni shetani aliyekuwa anafanya kazi ndani ya serikali ya Roma. Ndio maana utaona joka akielezewa anatajwa kwamba ni joka mwekundu, joka jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10. Serikali ya Roma ilitawala mataifa 10 yenye nguvu kipindi kile, ndio vinaitwa pembe 10. Na hivyo vichwa 7 vinazungumzwa ni wafalme 7 wa mwanzo walioanza kutawala serikali ya Roma, yaani makaisari 7 wale wa kwanza, ambaye Kaisari Nero alikuwa ni wa 6, alafu kukafuata mwingine baada yake. Ufunuo 17 nayo inazungumza kuhusu mwanamke kahaba. Kwa hiyo utaona mwanamke wa kwanza anazungumzwa ni mwanamke ambaye ni mwanamke anayewakilisha kanisa. Lakini Ufunuo 17 inazungumza kuhusu mwanamke kahaba. Mwanamke kahaba huyu utaona kwenye Ufunuo sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 6 anazungumzwa kwamba yeye alikaa juu ya mnyama mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10, mnyama mwekundu ambaye amejaa majina ya makufuru. Na mwanamke huyu alivaa nguo za zambarau na mkononi mwake ameshika kikombe cha dhahabu kilichojaa makufuru na machukizo ya dunia. Na kwenye paji la uso la mwanamke huyu alikuwa ana jina la siri limeandikwa, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Sasa mwanamke huyu anayetajwa kwa kahaba, mwanamke kahaba, anawakilisha serikali ya Roma, ambayo unabii huu sasa ulifunua au maono haya yalifunua wazi kwamba serikali ya Roma ni mwanamke ambaye amekaa juu ya mnyama. Mnyama huyo ni shetani, na mwanamke huyo amevaa nguo za zambarau. Neno rangi ya zambarau kwenye Biblia, lugha ya Kibiblia kwenye ikitaja zambarau inamaanisha utajiri. Mwanamke huyo alikuwa na utajiri na ameshika kikombe cha dhahabu mkononi na kimejaa machukizo. Sasa inamaanisha serikali ya Roma ilipotawala dunia ilikuwa juu ya mnyama. Mnyama huyo ameipa utajiri, uwezo wa kutawala na nguvu, lakini pia imeshika kikombe cha dhahabu. Kikombe cha dhahabu kinamaanisha fedha, mali, misaada, ambayo kwa nafasi ya leo kikombe cha dhahabu chenye machukizo tunazungumza serikali iliyokaa juu ya mnyama ni Marekani, ambayo imevaa zambarau kama Roma ilivyovaa zamani. Imeshika kikombe cha dhahabu chenye machukizo. Kikombe cha dhahabu ni misaada, kugawa misaada kwenye nchi, mataifa yote, ambayo yanaitwa ni uasherati kwa mataifa yote, na machukizo ambayo ni misaada, ni kugawa misaada kwa kila nchi kwa masharti, ili waweze kukubali machukizo, yaani ushoga na mambo mengine, na ndoa za jinsia moja Na uchafu mwingine ambao ni machukizo mbele za Bwana. Leo hii serikali iliyokaa juu ya mnyama ni serikali ya Marekani. Lakini kipindi cha Mtume Yohana, serikali iliyokaa juu ya mnyama ilikuwa ni serikali ya Roma. Ndiyo ilitajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 17 kwamba ni mwanamke ana jina la siri kwenye paji lake limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Sasa nitakuonyesha lugha inayoitwa logos katika Biblia. Ndio maana logos iko katika maneno na katika kila jina, jina la mtu, jina la mji, jina la eneo. Ukiona sasa Babeli, neno Babeli hapa linatajwa kwenye Ufunuo 17, maanake Babeli limetajwa katika Biblia yote, kwenye kitabu cha Mwanzo 11 na kwenye kitabu cha Nabii Isaya na kwenye kitabu cha Ufunuo. Hiyo ni summary tu nimekupa, ila Babeli iko katika Biblia nzima inaongelewa. Na Babeli hiyo inayotajwa ni taifa lisilo mcha Mungu, taifa ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuanzia pale kwenye Babeli ya kitabu cha Mwanzo 11, waliosema wamejenga mnara wa Babeli, haikumaanisha kwamba walijenga mnara wa zege na nondo. Hapana. Mnara unaozungumzwa ni watu kujitafutia maarifa nje ya Mungu, maarifa nje ya Mungu, kujitafutia maarifa yatakayowapa umaarufu nje ya utukufu wa Mungu. Hiyo ndio iliitwa Babeli. Na ndio maana haya mataifa sasa unapoona inaitwa Babeli, Roma hapa inatajwa kuwa ni Babeli mkuu, mama wa makahaba, ni kwamba ni nguvu, ni serikali inayovuruga mataifa mengine kuyatoa kwenye laini ya Mungu, ili wasifanye mapenzi ya Mungu, waweze kufanya machukizo ya yule joka ambaye huyu Babeli amekaa juu yake, ambayo kwa leo Babeli mkuu, mama wa makahaba, ni serikali ya Marekani. Utaona kuna miji miwili kwenye Biblia. Kuna miji miwili kwenye Biblia. Kanisa linatajwa kuwa ni mji wa Yerusalemu. Ukiona Yerusalemu sehemu yote kwenye Biblia ni kanisa linatajwa. Babeli kwenye Biblia ikitajwa ni ufalme ulioko kinyume na mapenzi ya Mungu unatajwa. Ufunuo 11 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yohana aliambiwa katika maono alipime hekalu na madhabahu, alafu huko nje apaache asipapime, huko ni kwa mataifa, kwamba mataifa bado atakuja kukanyaga mahali patakatifu. Yohana aliona kwenye maono. Sasa mataifa ambao aliwaona, alikuwa anaonyeshwa kwamba serikali ya Roma bado inaendelea kuwapinga wanakanisa, itaendelea kulitesa kanisa hata baada yake, lakini kanisa halitaisha. Ndio maana kwenye haya maono akaona taswira, yaani akaona manabii wawili wakuu ambao Wayahudi waliwaheshimu sana katika Torati na katika sheria na vipindi vyote vya wafalme. Akamwona Musa na Eliya, alafu akaona Musa na Eliya wamepigwa mawe wakafa, na watu wakalinda maiti ili zisizikwe. Lakini hao manabii baada ya siku tatu wakanyanyuka, wakafufuka, wakaondoka zao, wakapaa. Sasa haimaanishi kwamba Musa na Eliya watakuja siku ya mwisho ama siku nyingine zijazo, no. Ila Yohana alionyeshwa taswira ya hawa manabii ambao Wayahudi waliwaheshimu sana, au walikuwa wanaitwa premier prophet, ndo manabii wakuu katika Torati, katika sheria ya Mungu. Musa aliandika Torati, alipokea Torati na akaihariri Torati na akafundisha Torati. Eliya aliitetea Torati, watu warudi kwenye Torati ya Musa, watu wairudie Torati, waishike Torati. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa hawa manabii wawili, lakini Mungu alikuwa anaongea lugha rahisi kwa Yohana Kwamba ikiwa hawa manabii unaowaheshimu, Wayahudi mnawaheshimu sana, hawa walikuwa na nguvu ya kugeuza maji kuwa damu, ya kugeuza ardhi vumbi kuwa chawa. Walikuwa wana uwezo wa kuipiga nchi kwa mapigo wanayotaka. Walikuwa wana uwezo wa kuita moto ukashuka kutoka mbinguni. Hawa ikiwa hakukuwa na mtu aliyeweza kuwadhuru wao, maana yake na kanisa ni kanisa lina nguvu kuliko nabii Eliya na nabii Musa. Kanisa ni zaidi ya Musa na Eliya. Kanisa watalipinga, watalipinga, wataua, wataua, lakini kanisa halitakufa. Huu ndio ujumbe Yohana alikuwa anapewa. Ufunuo 22 mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Sasa hapa nitakuonyesha siri iliyoko kwenye haya mambo mawili. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu na Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hizi sura hizi zinazungumza kanisa. Zinazungumza kanisa. Na sura ya Ufunuo 21 na Ufunuo 22 zinaongea kitu kimoja, sawa sana kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na kitabu cha Mwanzo sura ya tatu. Zinaongea kitu kimoja. Utaona Ufunuo 21 inaongea kuhusu uumbaji mpya. Inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, zile za kwanza zimekwisha kupita, wala bahari haikuwako tena. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Sasa Ufunuo 21 anaongelea kile kilichokuwa kwenye Ufunuo, kwenye Mwanzo sura ya kwanza, lakini anamaanisha kwamba ule ni uumbaji wa kwanza, kanisa ni uumbaji wa pili. Yaani kuna mtu anapoishi kama hajaokolewa, hajaokoka, huyo ni uumbaji wa kwanza huo. Lakini mtu akiokoka ameingia kwenye uumbaji wa pili, ametoka kwenye kitabu cha Mwanzo Genesis kule, ameingia kwenye Ufunuo 21. Na ndio maana utaona Yohana anaendelea kusema, nikaona mji ukishuka kutoka mbinguni, Yerusalemu mpya, ukishuka umepambwa kama mwana-kondoo, kama bibi harusi. Sasa ukiona anazungumza hivi, si kwamba ni mambo ya mbinguni anayazungumza. Yohana alikuwa anazungumza kwamba Yerusalemu mpya ni maisha mapya ndani ya Kristo, ambayo utaona kwenye kitabu cha Biblia tunaambiwa kwamba ukiokoka umekuwa kiumbe kipya, unakuwa na uumbaji mpya, unapokea nguvu mpya, unapokea roho mpya, unaingia Yerusalemu mpya. Haya ndiyo maisha ya mtu aliyeokoka. Unakuwa mpya, nguvu mpya, unaishi kwenye mji mpya. Mji upi? Kanisa la waliookoka. Kwa hiyo Ufunuo 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu inazungumza kitu ambacho kiko kwenye Ufunuo sura ile, iko kwenye Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Utaona Ufunuo inazungumza habari ya kiti cha enzi, na kilikuwa kimeng'aa kama bilauri, kukawa kuna mito pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu, maji yaliyong'aa kama bilauri. Na mpaka mstari wa 3 anasema hapata kuwa na laana yoyote tena, maana kiti cha enzi na cha mwana kondoo kitakuwako humo. Wapi? Kwenye maisha yetu, kanisani. Ukiendelea kusoma anasema na wateule wake watamtumikia Bwana. Na utaona kula anapozungumza kuhusu uumbaji, kuhusu bustani ya Edeni, kuhusu mti wa uzima, utaona mti wa uzima unazungumzwa kwenye Ufunuo. Anasema ulikuwa na matunda aina 12 yanayozaliwa kila mwezi, na matawi yake yalikuwa ni dawa ya kuyaponya mataifa.
Sasa utaona anasema hapata kuwa na laana yote. Maana yake laana ambayo watu waliipata kwa kula matunda ya bustani ya Eden. Sasa kwenye Ufunuo anasema huo mti ambao watu waliula wakapata dhambi. Sasa kuna mti wa uzima ambao ni Yesu, wanaoula matunda yake mti wa uzima hawafi, hawapatwi laana, hawaishi kwenye laana tena, wanapona magonjwa yao. Kuhusiana na mambo ya ufalme wa Mungu ama kufa na kwenda mbinguni, kwanza watumishi wa Mungu, inategemea watu, kanisa linaelewaje Biblia, litaelewaje? Tuelewe kwanza mfumo wa Biblia vizuri, tukae kwenye laini ya Mungu. Tukikaa kwenye laini ya Mungu tayari ni raia wa mbinguni, hakuna shaka mbinguni utakwenda. Mungu akubariki.